Na kama ambavyo tumeangalia kwamba kuna aina mbili za mitazamo. Mtu mwenye mtazamo hasi ni mtu ambaye wakati wote anawaza kukata tamaa. Mtu mwenye mtazamo hasi, utajuaje wewe una mtazamo hasi? Kwanza ukata tu tamaa. Siku moja niwahi kwenda na mtu fulani mahali fulani kwenda kuchukua vitu fulani. Kimsingi ilikuwa ni leseni. Mimi nilipofika nikapata ile leseni siku ile ile. Lakini mwenzangu akazungushwa, yani sijui huenda alienda na mtazamo kwamba mimi siwezi nikaomba leseni leo nikaipata leo. Kwa hiyo hata ile mchakato wake ukawa ni mgumu. Akakata tamaa akasema mimi bwana, mimi hata leseni tena sitaki. Lakini kwa sababu alienda, huenda alikuwa na mtazamo hasi ya kwamba mimi siwezi kupata leseni. Wakati mwingine nakumbuka nilikuwa tunaenda kwenye kutafuta usafiri, nilikuwa na mwenzangu. Mwenzangu akasema yani pale huwezi kupata gari sasa hivi. Na hata gari likija, yani litakuja limejaa, yani tutaishia tu kusimama. Lakini mimi nikamwambiaje? Yani mimi gari nitapata na siti nitapata. Guess what? Tumeenda pale kituoni likaja daladala. Tumeingia kwenye daladala nikakuta siti yangu imekaa. Watu walikuwa wamejaa, lakini ile siti sijui hata ilikuwaje. Na yule mwenzangu akasimama mpaka tunashuka. Hakupata siti. Na wakati tulivyokuja kukutana akasema ni nini? Yani nimejifunza, I've learned in a hard way, kwamba kumbe mtazamo unaathiri na maneno, lakini sio tu unaathiri na maneno, unaathiri na matendo yetu. Na si tu kwamba unaathiri na matendo yetu, unaathiri na maisha ya kwetu. Wewe unayenitazama leo, naomba nikuulize, ukiangalia maisha yako leo, huenda uliwahi kuyawaza miaka 5 iliyopita, huenda uliwahi kuyaongea miaka 5 iliyopita. Namna maisha unayoyaishi kwa mwajili wako ni matokeo ya maneno ambayo umewahi kuyaongea. Kuna watu tunaenda makazini, the first day unakutana na bosi unasema, huyu bosi ana roho mbaya, huyu bosi hanipendi, huyu bosi ni mtu mbaya. Nakumbuka wakati fulani tulienda mahali fulani na watu fulani, tukaa kuna watu wanahitaji kutufundisha. Tulivyofika tukapewa taarifa mbaya juu ya mwalimu fulani. Mtu akasema, yule ni mtu mbaya, yule ni hivi na hivi na hivi. Lakini mimi nikasema mimi siwezi nikaanza kumtafsiri mtu vibaya kabla sijamuona. Kwa hiyo mimi nikabadili kabisa mtazamo wangu, na yule mtu alipokuja nikampokea katika namna ya mtazamo chanya. Ninataka kukwambia nilifaulu vizuri somo la yule mtu kuliko masomo mengine, kwa sababu mimi nilimpokea katika namna ya uchanya. Nikasema siwezi nikasikiliza maneno ya watu wengine ambao wanasema kuhusu mtu. Mimi wacha niwe na mtazamo wangu wa tofauti. Leo wewe huenda umeolewa na mtu kutoka sehemu fulani. The first day ulikutana naye ukasema, watu wanaotoka kabila fulani ni watu wasiopenda, ni watu usijue wabembelezi, ni watu wasiokuwa na upendo. Na automatically umejikuta unaingia kwenye maisha ambayo haupendwi, haubembelezwi, hauthaminiwi. Kwa sababu gani? Aina tu ya mtazamo ambao uliwahi kuwa nao. Lakini leo nataka nikwambie, unaweza ukabadili aina ya mtazamo wako juu ya watu, unaweza ukabadili aina ya mtazamo wako juu ya vitu. Kuna watu wanasema, mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Sisi wanawake tumeumbwa tu kuongozwa tu. Mwanamke huwezi kumiliki vitu vyako. Yaani kuna watu wako kwenye ndoa wanasema mimi hata hapa nahangaika, mume akifa nitanyang'anywa kila kitu. Hata hivyo sina muda wa kuhangaika sana kwa sababu najua mali haziwagi za mwanamke. Nataka nikwambie mwana wa Mungu unayenisikiliza siku ya leo, badili mtazamo wako, kwa sababu maisha yako ni matokeo ya mtazamo wako. Kuna watu leo unaishi nao unaona hawakupendi, hawakujali, hawakuthamini, lakini ukweli ni kwamba ni kwa sababu tu umekuwa na mtazamo hasi. Hebu tuone mifano ya watu ambao walikuwa na mtazamo hasi kwenye Biblia na iliwaathiri vipi. Watu waliokuwa na mtazamo hasi. Watu wa kwanza ni hao ambao tunaona kwenye hiki kitabu cha Hesabu 13:33. Hawa wapelelezi 10 wa imagine hata majina yao hayajatajwa. Maana yake unapokuwa na mtazamo hasi, yani hata kwenye orodha ya watu waliowahi kufanikiwa, mtu wa Mungu, hautakuwepo. Yani utawekwa kwenye grupu tu, utaunganishwa kwenye grupu tu. Lakini imagine wale watu waliokuwa na mtazamo chanya wenyewe hadi majina yao yalitajwa. Kwa wale watu 10 walikuwa na mtazamo hasi, na matokeo yake, kwanza Mungu aliwaadhibu. Pili, hawakuweza kurithi kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekiandaa kwenye maisha yao. Lakini tatu, waleta changamoto kwenye maisha ya watu wengine. Maana yake unapokuwa na mtazamo hasi, si tu maisha yatakuadhibu, lakini hata Mungu mwenyewe anaweza akakuadhibu. Unapokuwa na mtazamo hasi, si tu kwamba wewe utaathirika na huo mtazamo hasi, lakini hata familia yako. Leo tunaona kuna wazazi walikuwa na mtazamo hasi na watoto wao wanaishi maisha ya shida. Mtoto wako leo alitakiwa aishi maisha mazuri, aishi kwenye nyumba nzuri, aisome shule nzuri, lakini wewe kwa sababu ulikuwa na mtazamo hasi kwamba huwezi kufanikiwa mpaka uwe Freemason, watoto wako wanaishi maisha ya shida. Mke wako leo anaishi maisha ya shida kwa sababu umekuwa na mtazamo hasi kwamba hauwezi kufanikiwa mpaka uwe mchawi. Kwa hiyo mtazamo hasi haumwathiri tu yule anayekuwa na mtazamo hasi, lakini hata jamii inayomzunguka inaathiriwa na yule mtu ambaye ana mtazamo hasi. Hawa watu walisema tumejiona kama mapanzi, nao ndio walivyotuona. Nani amekwambia wewe ni panzi? Maana yake kwenye hii sentensi tunaona kwamba hujiona wewe, alafu watu wanaokuzunguka huona. Kwa usije hata siku moja ukasema, mimi watu fulani wananidharau. Nani amekwambia wanakudharau? Nani amekwambia haupendwi? Nani amekwambia unadharau kwa sababu hauna hela? Yaani kuna watu tu yani kwenye jamii ukikutana naye anasema najua tu wanadharau kwa sababu sina kitu, sina mchango wote kwenye ile familia. Automatically watu wataanza kukudharau. Lakini tunaona Mtume Paulo anasema najua kudhiliwa, najua kuwa na njaa, najua kuwa navyo vingi, najua kuheshimika, najua kwamba kuna majira ambayo pia heshima ile haitakuwa katika ile status, lakini akasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anza na wewe. Kisaikolojia tunasema kwa namna unavyojitazama itakusaidia sana hata katika afya yako. Leo kuna watu wameumwa magonjwa makubwa. Leo kuna watu wameumwa magonjwa ya moyo. Leo kuna watu wamepata high blood pressure. Leo kuna watu wameumwa vidonda vya tumbo. Leo kuna watu wamepata kiharusi. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, hayo ni matokeo ya kichwani mwako. Uliruhusu mawazo gani ya kupate? Uliruhusu mawazo gani yaingie kwenye kichwa chako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 8, kuna mtoto wa Jonathan alikuwa anaitwa Mefiboshethi. Utaenda utasoma habari ya huyu mtu. Lakini ni mtoto ambaye alikuja akawa mtu mzima of course. Lakini wakati akiwa mdogo, msaidizi wa kazi za ndani alimbeba akamwangusha, akavunjika, akawa mlemavu, na babake akawa amekufa amemwacha. Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani ambaye alipitia mapito fulani magumu. Na ndio maana ukisoma kwenye hii Samueli wa pili 9:8 tunaona kwamba Mfalme Daudi alitamani kulipa fadhili katika nyumba ya Jonathan. Jonathan alikuwa rafiki wa karibu sana na Daudi. Na wakati Daudi anataka kulipa fadhila kwa sababu tunaona Jonathan alikufa vitani, Daudi akauliza, je, hajabakia mtu katika nyumba ya Sauli nimlipe mwema kwa ajili ya rafiki yangu Jonathan? Wakamwambia yuko mtu, mtoto wake anaitwa Mefiboshethi, lakini huyu Mefiboshethi ni mlemavu. Na mlemavu yule alivyokuja kwa mfalme akawa anaogopa. Na ukisoma kwa ile mstari anasema Samueli wa pili 9:8, anasema mimi ni nani mpaka umenikumbuke? Mimi mbwa mfu. Maana yake tutakuja kuona kwamba aina ya maisha tunayoishi, aina ya mazingira ambayo watoto tumekulia, yanaweza pia yakaathiri aina ya mtazamo tunaokuwa nao. Samueli wa pili 9:8. Neno la Mungu linasema huyu ni Mefiboshethi. Sasa ukitaka kuelewa, anzia mstari wa kwanza wa sura ya 9 Samueli wa pili anasema, akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nani hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Imagine. Alikuwa ameshajikatia tamaa Mefiboshethi. Alikuwa ameshaona mimi nimezaliwa, nimekuwa mlemavu, baba yangu amefariki, mali za baba yangu ni kama zimechukuliwa, no one is here to take care of me, hakuna mtu wa kunijali. Hata alipoitwa na mfalme akahisi anaenda tu kuuawa. Kuna watu ambao mnanitazama siku ya leo, huenda umepitia kwenye mapito kama Mefiboshethi. Toka ulipozaliwa umekataliwa na wazazi wako, au toka ulizaliwa umetengwa, umeishi maisha magumu, umejikatia tamaa, huoni Tena matumaini. Kila unachokifanya kwako kimefeli. Umefanya biashara imefeli, umeingia kwenye mahusiano imefeli, umeolewa ndoa yako imefeli, umeoa mwanamke amekukataa, na umepita kwenye hali ngumu ya kukataliwa, na mawazo yako yote ni ya kukataliwa. Unaona yumkini ni bora ufe. Leo Bwana amenituma kwa ajili yako ya kwamba Bwana aweza kukukumbuka. Badili tu mtazamo wako, mwana wa Mungu. Jiambie hata kama nimekatishwa tamaa, jiambie hata kama kila mtu amenikataa, jambo jipya laweza kufanyika kwenye maisha yangu. Ndicho kilichotokea kwa Mefiboshethi. Mungu akamtokea kwa majira na wakati ambao hakuwahi kuwaza kwamba angeweza kutokewa, hakuwahi kuwaza kwamba Mungu angemkumbuka, hakuwahi kuwaza hata kwamba kuna mtu analijua jina lake. Lakini Bwana akamtumia Daudi akamwambia Mefiboshethi, kuanzia leo utakuwa ukila pamoja na mimi, utakuwa unakula na mimi kwenye meza ya mfalme. Nimekumbuka kufanya wema aliyofanya baba yako, kile ambacho baba yako aliwahi kufanya kwenye maisha yangu, leo ninataka nifanye wema na nilipe fadhila. Oh Bwana wa Mungu, jioni ya leo au popote unaponitazama, Bwana amefanya jambo jipya. Kwenye ile Isaya 43 mstari ule wa 18 anasema, usiyakumbuke mambo ya kale, usiyafikirie mambo ya zamani. Tazama, Bwana atafanya jambo jipya, atafanya njia jangwani na mito ya maji nyikani. Oh, sijui ni nini unapitia ambacho kimeathiri mtazamo wako. Huenda umefeli masomo, huenda umedisko shule, huenda umekuwa na mahusiano mengi yamekufa, huenda umefanya biashara nyingi zimepata hasara. Huu ni wakati wa Bwana kukutokea. Bwana anataka kufanya jambo jipya kama alivyomkumbuka Mefiboshethi, nawe aweza kukukumbuka na wewe.